Vodacom, kazi ni kwako.
Tanzania inakuwa mwenyeji wa mkutano wa mwaka wa mifuko ya hifadhi ya jamii ya Afrika Mashariki na Kati. Mifuko hii ya Afrika Mashariki na Kati, mifuko yake pia ina umoja wake, inaitwa ECASSA, ambao makao makuu yako Nairobi. Na wanachama wanaounda hiyo mifuko, umoja huo wa Afrika Mashariki na Kati ni kutoka katika nchi za Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, Zambia pamoja na Sudani Kusini. Kwa hiyo huwa tunafanya mkutano huu kila mwaka ikizunguka nchi moja kwenda nyingine. Kwa hiyo safari hii sisi ni wenyeji na kwetu huu ni mkutano wa tatu. Mkutano wa kwanza ulifanyika mwaka 2010 jijini Mwanza, ambapo ulifunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda wakati ule. Kwa hiyo safari hii tunaufanya hapa Dar es Salaam. Madhumuni ya mkutano huu ambao unafanyika kila mwaka ni kujadili sera zinazohusiana na sekta ya hifadhi ya jamii. Na katika mkutano huu tuna washiriki wanapokea mada mbalimbali ambazo zinawasilishwa na wataalamu na kuzichambua ili kuweka maazimio kwa ajili ya kuboresha sekta hii ya hifadhi ya jamii. Na kauli mbiu ya mkutano wetu ni kuainisha sera za kiuchumi, upatikanaji wa ajira na maendeleo ya sekta ya hifadhi ya jamii katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Tunafahamu swala la ajira lina changamoto nyingi katika maeneo mengi. Kwa hiyo hao wataalamu watakuwa na mada mbalimbali zitakazowasilishwa katika mkutano huu na wanaweza wakapata nafasi ya kuzichambua, lakini mwisho kupata changamoto, kupata namna ya kukabiliana na changamoto za ajira zinazotukabili katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na sisi kama wenyeji kwa maana ya TSSA, Umoja wa Mifuko ya Hifadhi ya Jamii hapa Tanzania, ambao ndio mwenyeji, inaundwa na mifuko yote iliyopo hapa nchini kwa maana ya NSSF, PPF, PSPF, GPF, LAPF, NHIF pamoja WCF pamoja na Zanzibar Social Security Association, mfuko uliopo kule Zanzibar. Kwa hiyo pia tunategemea washiriki mbalimbali. Huu ni mkutano wa kimataifa. Tunategemea washiriki mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, ikiwahusisha mawaziri kama watunga sera, waheshimiwa wabunge, bodi za wadhamini za mifuko hiyo, watendaji wakuu wa mifuko ambao wanatoka kwenye ukanda wote huu wa Afrika Mashariki. Tunategemea wageni. Mkutano ule utakuwa na washiriki wasiopungua 250. Na mpaka sasa tumethibitisha wenzetu kutoka mataifa mbalimbali ambao tayari wameanza kuwasili hapa Dar es Salaam, na wako mawaziri ambao pia wameshathibitisha kushiriki. Tunaye mawaziri wanaohusiana na sekta ya hifadhi hapa nchini watashiriki, lakini kutoka nje ya nchi yupo waziri wa kazi kutoka Kenya, yuko waziri wa kazi kutoka Burundi, atakuwepo waziri wa kazi au mambo ya hifadhi ya jamii kutoka Sierra Leone, pamoja na waziri wa kazi kutoka Uganda na waziri wa kazi kutoka Zambia. Wote watashiriki katika mkutano huu wakishirikiana na mawaziri wanaohusiana na sekta ya hifadhi ya jamii hapa nchini, kwa maana ya Wizara ya Fedha, Wizara ya Kazi, Wizara ya Serikali za Mitaa na Tawala za Mikoa, pamoja na Wizara ya Afya, ambazo watakuwa wanawakaribisha wenzao katika kuzungumzia mambo ambayo nimeshayasema hapo awali. Mkutano huu utafanyika kwa siku mbili katika ukumbi wa mikutano wa Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo tutaufanya pale siku ya tarehe 18, siku ya Alhamis, na tutamalizia tarehe 19 kwa kutoka na maazimio mbalimbali, na tunategemea mkutano huo utafungwa rasmi. Tunategemea mgeni rasmi wa kufungua mkutano huu atakuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan siku hiyo ya tarehe 18. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutaarifu umma kwamba mkutano huu sisi kama wenyeji unaweza ukatoa fursa mbalimbali hapa nchini kwa maana za kiuchumi na za kijamii, lakini maazimio yatakayotoka kwenye mkutano ule tunategemea pia yasaidie Kusukuma mbele gurudumu la maendeleo katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, lakini nchini kwetu kwa maana ya tatizo la ajira tulilonalo, na mifuko ya hifadhi ya jamii inaweza ikashiriki namna gani katika kuhakikisha swala hili linatatuliwa, aidha kumaliziwa ama kulitatua kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nafikiri nitaka niseme hayo kwa kifupi sana. Asanteni sana.